Long live, long live ODM, long live! Asante sana Deputy Party Leader pamoja na Mheshimiwa Sifuna ambao ni katibu mkuu wa chama cha ODM na pamoja na kiongozi Ketora, President ya Youth League. Mimi nina machache sana, niseme ama siseme? Kwanza pamoja na nyinyi tuna huzuni kubwa sana kwa kupoteza baba yetu tena kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Na ya pili, shukrani kwa Oburu jana kuteuliwa kirasmi kama party leader. Lakini nataka niseme hivi, nataka munisikie. Nimekuja hapa kusema kitu ambayo nataka munisikie. Jambo la kwanza, kuna wale kila mahali wakienda wanapendelea sana kusema mambo ya broad based. Mimi nataka niongeleshe wale ambao wamekuja hapa juu ya hii mambo ya broad based. Nataka munisikie. Na and I'm telling you, the youth of this country, that if you go to sleep, if you go to sleep, Kenya will go down. Kenya will go down. The party called the African National Congress in 1952 in South Africa, when that party was going down, it turned to the Youth League of the African National Congress. And the president of the Congress at that time was none other than President Mandela. He is the one who woke up the leadership in ANC to fight for the freedom in South Africa. Any party without a strong youth movement cannot survive. Any party without a strong youth movement cannot survive. Na hapa jirani, Tanzania under TANU had one of the strongest youth movements in this part of the country, of the continent. Ukienda Tanzania, vile Mwalimu Nyerere alisema, Watanzania wanataka mabadiliko, lakini wakikosa mabadiliko ndani ya CCM wataitafuta mabadiliko nje ya CCM. Mnaona kama Watanzania sasa wanataka mabadiliko na mageuzi nje ya chama cha CCM. Kwa hivyo mimi nawasihi vijana ya kwamba chama hii cha ODM lazima muwe kwa mstari wa mbele. Lazima muwe kwa mstari wa mbele. Kuna wale ambapo wamestarehe tayari, wamestarehe na kuguruma kila mahali kusema ya kwamba tuko kwa broad based, lakini wamesahau kwamba katika bunge, katika Senate, chama ambao inaongoza upinzani katika Senate na katika National Assembly ni chama cha ODM. Chama cha ODM. Sifuna is the deputy whip in the Senate for the minority. So I urge you, Raila was so clever, so clever that he did not leave us just to be in the broad base. He wanted us to be the voice of the people, and that is why ODM is leading the forces within the National Assembly.
And in the Senate. Kwa hivyo mimi kama James Orengo nataka niungane na vijana. Mambo ni mambo bado. Mambo bado. Mimi at the age of 30, when I was 30 years old, I brought a motion of impeachment against President Moi during the one-party era. Because we want governments that are accountable, that are accountable. And now, as we speak, I dare say, Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. And I was very happy when Dr. Oburu said ODM haitamezwa. And I'm very happy to hear what Winnie said. The liberation parties in Africa, all over, they are dying. Ukienda Tanzania, CCM imekufa. Ukienda Uganda, UPC ilikufa. Ukienda Zambia, party ya Kaunda inaitwa UNIP ilikufa. Kila mahali the liberation parties were dying because they forgot the people. I asked the leadership in ODM. ODM is a party of the people. By the people, for the people. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad base. In law and in politics, there is nothing like that. That I can tell you. Tell me, if in 2027 you make Ruto the president, where does that leave ODM? Where does that leave ODM? In 1963, we had many parties. Kulikuwa na KADU na vyama vingine, na waliambiwa ya kwamba si sawa kwa upinzani, na wakina Ngala wakaenda kwa KANU, na vyama vyote vikaenda kwa KANU. And we had to go to the streets to make sure that we have multi-party system of government. So, Raila, what Raila has left is bigger than all the four presidents who have ruled Kenya could ever live. Raila is bigger than Kenyatta. Raila is bigger than Moi. Raila is bigger than Kibaki. Raila is bigger than Uhuru.